Jamani, tunahitaji mchele, karafuu, vitunguu, tunachanganya. Baada ya hapo tunaongezea maji, tunachemusha. Baada ya kuchemusha, tunachuja namna hiyo. Halafu sasa ni wakati wa kuweza kupaka kwenye nywele yako na ngozi ya kichwani jamani. Jamani, ili ukaweze kupata matokeo mema lazima ukaweze kufanya hivi kwa mwendelezo. Vitunguu ni vizuri sana, vinasababisha nywele yako inajaa na nywele yako inafanyaje, inang'aa. Ukifanya kwa mwendelezo na ukaweze kuwa na hulka nzuri ya kutunza na kulinda nywele yako, lazima ukaweze kupata matokeo jamani. Jamani, hapa ndipo nyumbani pa kontenti za uhakika 100%. Hapa lengo letu ni kukusaidia wewe kuweza kufikia malengo yako ya nywele jamani. Kwa hivyo kama wewe unanisikiliza, unanitazama kwenye mtandao wa YouTube, ukaweze kunifollow. Kama ni TikTok pale unabofya pale juu alama ya jumulisha, unateremka, una like, una comment, una favorite na una share na watu wengine. Sawa sawa, kama ni mtandao wa Facebook pia unafanya hivyo hivyo, una comment, una follow ili ukaweze kupata video zetu kila siku. Ehe. Siku hizi tunapakia kila siku. Kuna muda tunapakia kila wiki kulingana vile ambavyo hatutakuwa busy, lakini tunapakia video kuhusu nywele jamani. Hapa ndipo content za uhakika jamani, hatuna mbambamba. Sisi tunapakia hapa video ambazo ni za uhakika, ambazo nimezijaribu kwenye nywele zangu, DIY zote ninazipakia hapa. Asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi hapa na kuambia. Na haya yote ambayo ninapakia hapa ni mambo ambayo mwenyewe ninayafanya na nimetumia kwenye nywele yangu jamani. Naomba ukaweze kunieleza pale kwenye comment section kama utaenda kujaribu au umejaribu kutumia vitunguu na maji ya mchele kwenye nywele yako. Asanteni sana, kwa heri, I'll see you in my next one.